Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bwana, inakuwaje mtazamaji wa Middle Simba? Mimi naitwa Angel Masi. Kwa mara nyingine tena tunakuletea story kali kabisa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Aha, na leo pia bado tunamzungumzia msanii wa muziki wa Bongo Flava, msanii mkubwa kabisa Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, wanamuita Simba. Okay, sawa, kama ambavyo tunakumbuka kwamba wiki chache ambazo zimepita Diamond Platnumz aliwahi kuanguka jukwaani wakati akifanya show pale Sumbawanga. Kukaa na matani mengi sana, story kibao zikaenea kwenye mitandao ya kijamii na hivyo, lakini baada ya hapo tukio hilo likaisha. Baada ya muda kidogo tena wakiwa pale Mwanza, Diamond alipost clip akiwa anahesabu pesa na Tanasha. Japo tukio lile pale halikuwa zuri sana kwa Watanzania, walikuwa wakimwambia na kumsema kwamba anavifanya hivyo sio vizuri na vingine hivyo, lakini mwisho wa siku hilo nalo likapita. Kuna kingine ambacho kimetokea bwana, kuhusiana na swala zima la Diamond kuonana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulikuwa na story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameonana na wameongea. Sasa Diamond anazungumzia hilo swala. Bwana, msanii mkubwa wa Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, amefunguka na kuelezea kwa undani juu ya mkutano wake aliokutana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wiki iliyopita, ambapo picha nyingi sana zilisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa na kiongozi huyo. Hata hivyo, Diamond anasema kuwa kabla ya kwenda kumuona aliongea naye kwenye simu na kumtaka akutane ili kumpa pole kutokana na ajali aliyokuwa ameipata akiwa Sumbawanga. Nilipokuwa Mwanza niliambiwa kuwa amekuwa akinitafuta, hivyo niliamua kumpigia na kuongea naye. Aliniuliza kama kweli nimedondoka na kumueleza jinsi situation ilivyokuwa, na kwa sababu hatukuwa tumeonana siku nyingi sana, basi nikamwambia kuwa nikirudi Dar tutakuja kuonana baba. Nilivyorudi nikaenda kuonana naye na aliniambia mambo mengi sana, lakini alisema nioe, muda wa kuoa umefika sasa. Kuna clip moja aliona tulikuwa tunahesabu pesa na Tanasha, akaniambia kuwa sio vizuri, kuna watu hawana hata riziki, kwa hiyo wakiona wanakuwa wanajisikia vibaya.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.